Ambayo kwa sasa hivi yana gharama zaidi 2021. Kuwepo kwa magari haya duniani kumesababisha kuingia katika orodha kuwa magari yenye thamani duniani. Magari haya ni magari haya yafuatayo ambayo tunaweza kuorodhesha hapo na ukaweza kuyaona. Gari la kwanza ni CXR Trevita. Gari hili linauzwa bilioni 9.6 na mpaka sasa hivi gari hili linamilikiwa na watu wawili tu duniani, yaani Floyd Mayweather na Hans Thomas Goff. Gari hili linauzwa kwa oda maalum, yaani hamna sehemu ambalo linauzwa kwenye showroom au sehemu yoyote. Watakiwa uende katika kiwanda cha Lamborghini, ukienda kule ndio wanakutengenezea gari haya kwa oda special na jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Gari hilo kama unavyoona hapo ni gari ambalo la Floyd Mayweather na lingine lipo jekundu ambalo la Hans Thomas Goff. La pili ni gari la Lamborghini Veneno. Gari hili limekuwa linapendwa zaidi na wanawake kutokana na muonekano wake. Gari hili lina thamani ya bilioni 9. Kama tunavyoliona hapo, gari hili lina ufungu mdogo zaidi. Hivi gari hili linahitaji maeneo yenye miundombinu vizuri. Kwa hivyo gari hili limezinduliwa huko nchini Italy. Linaweza kutembea umbali wa maili 221. Vile vile gari hili kama tunavyoliona hapo ni gari ambalo limeingia katika rekodi ya kuwa gari fupi zaidi duniani, kwa sababu licha kuliona hivyo lina uwezo wa kurudi tena chini likapungua ukubwa ambao hapo unauona. Namba 3 ni gari la Lykan Hyper Sport. Gari hili mara nyingi zaidi linatumika katika michezo na mara nyingi hili wanapenda kutumika katika mashindano mbalimbali ya racing za magari. Sasa gari hili kama tunavyoliona, sio kama gari hilo ndio linatumika, kuna miundo mingine ya gari hili ambayo ni kampuni moja, na gari hili maalum limetolewa kwa ajili ya kama ya kufanyisha freestyle za magari. Gari hili unavyoliona hapo lina thamani ya bilioni 6.8 na gari hili mzalishaji ni William Motors ambaye anatoka huko Uingereza. William Motors huyu ameunda magari mbalimbali likiwamo Ferrari V8, Harrier. Hizi ni gari mojawapo duniani ambazo zinapendwa sana, na huyu ndio mgunduzi wa magari hayo. Gari hili limeingia katika rekodi ya orodha ya kuwa yenye magari zaidi duniani. Namba 4 ni Bugatti Veyron. Katika sasa hivi hapa Bugatti imekuwa ni gari ambayo inapendwa zaidi, kwa sababu hii Bugatti imekuwa ni gari ambayo inamilikiwa na wasanii kama Rick Ross, Hans Pop, Jay-Z, Goodney, Kokdi, Lohensin, Jackson, Jason Statham na wengineo zaidi. Kwa hivyo kwa gari hili lina spidi, linaweza kutembea maili 268 kwa lisali moja. Gari hili linauzwa kwa bei ya bilioni 6.8. Aliyegundua ni jamaa fulani wa Italy anaitwa Geoff Caban. Namba 5 ni Ferrari Pininfarina Sergio. Gari hili la Ferrari Pininfarina Sergio, mtu ambaye anaitengeneza ni wenyewe kampuni ya Ferrari. Gari hili limekuwa gari ambalo linapendwa zaidi kwa vijana kwa sababu ya muonekano wake umekaa kisasa zaidi. Gari hili linaweza kutembea maili 202 kwa lisali moja. Linauzwa bilioni 6. Gari hili aliyebuni ni Pininfarina. Huyo anakaa nchini Uingereza na kwa sasa hivi makao yake makuu yapo huko mjini Mexico. Gari hili kama tunavyoliona hapo lina uwezo wa kukaa kwenye maji masaa yasiyopungua 4 bila kuharibika wala